Wananchi wa mtaa wa Kapela, kata Igulwa, wilaya ya Bukombe mkoani Geita wameiomba serikali kuimarisha ulinzi na usalama wa raia na mali zao. Maombi hayo yametolewa na wananchi hao kwa nyakati tofauti baada ya kukamatwa kwa mtu mmoja aliyeiba kuku wawili wenye thamani ya shilingi 25,000. Pia wameiomba serikali kudhibiti magenge ya vijiweni ambayo hupelekea vijana kushinda wamekaa bila kazi, hivyo kupatwa na tamaa ya kujihusisha na wizi, huku wakidai ni ugumu wa maisha.
Serikali kama serikali yenyewe inatakiwa idhibiti ya sasa masuala ya vijana kukaa magenge. Vijana wanakaa vijiweni, wanashinda, wanakaa vijiweni, wanavuta bange, hawajishughulishi na kazi. Mwisho wa siku hata zile hela za kununua bange wanakosa, ndio maana wanaamua kuiba. Kwamba hili swala la wizi kwa kweli sio zuri. Mtu anafanya kazi kwa lengo la kuendeleza maisha yake na familia yake, lakini mtu mwingine anakuja kwa maslahi yake binafsi, anaanza kumkwamisha. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa sio vizuri, hususan swala zima hili linafanywa na vijana wadogo wadogo. Vijana wadogo wadogo ndio wanaendeleza hili swala la wizi, nayo inasababishwa na vijana kukosa kazi na kutokujishughulisha na mambo ya uingizaji wa fedha.
Ilikuwa kwenye saa 12 kama na saa 12 neti. Nilikuwa natoka nyumbani kuja kazini huku, baadaye nikakutana na huyu jamaa alikuwa na kuku mbili. Baadaye nilijaribu kumhoji, akasema kwamba anatoka namba moja anaenda Runzewe, anaenda nyumbani kwake. Nikamwambia hizi kuku umezitolea kwa nani? Akasema ni za kwangu. Akasema una uhakika? Eh, nina uhakika. Kwa hiyo tunaweza tukabeba tukaenda kule ulipozitoa hizi kuku. Akasema eh, tunaweza kuzibeba. Tukabeba tukaenda pale nyumbani nilipozitoa. Lakini kabla kufika pale lami akasema bana, hizi kuku nimeziiba kwa watu. Nikamwambia sasa umeziiba kwa watu tunafanyaje hapo? Akasema wewe niache nifanyeje? Niende tu. Nikamwambia twende sasa huko tukafanye tukaongee. Na yeye akakataa. Tukija hadi kufika hadi hapa tumefika tumemhoji, baadaye akakubali kuku ameziiba namba moja.
Awali, balozi wa mtaa huo Baridi Sambai amewaomba wananchi kutoa taarifa endapo atapatikana mtu asiyejulikana na kuwataka kutoa taarifa kwa viongozi ili kuweza kupunguza na kudhibiti baadhi ya matukio ya kihalifu.
Sasa anaonekana ni mnyonge, anaumia, sijui anafanyaje. Lakini aliyetotolesha ile kuku ana hali gani?
Huyu ni mwizi,
Niombe sana. Yaani wewe kijana ambaye unaweza kufanya kazi, fanya kazi.
hatumuonee huruma.
Na fanya kazi ya uhakika. Tumekuwa na changamoto kwenye mtaa wetu hapa. Kwa mama Enjo pale wameiba, lakini kwa nani pale kwa Sadi pale wameiba. Unaona? Imekuwa na matatizo hayo. Unaona? Kwa hiyo niombe kabisa tujue kabisa kwamba wahalifu tunawaleta sisi wenyewe. Huyu alikuja kunywa maji, kwa hiyo mtu anapokuja kwako uwe na mashaka naye. Tusiaminiane sana. Sawa jamani? Huyu ameenda kunywa jana maji saa 12. Saa 6 usiku akaenda kuchukua kuku. Niwaombe sana. Kupitia tukio tujifunze. Naeleweka jamani? Sio mtu anakuja unamfuka nyumbani kwako bila uongozi kujua. Watu mioyo yetu imeshabadilika. Yaani sasa hivi machoni tunaonekana ni watu lakini sio watu. Niombe sana. Na wewe kijana mwenye tabia kama hii, hakika hatutakuacha.
Aidha, mkuu wa wilaya Bukombe Saidi Nkumba amesema taarifa zinaendelea kutolewa kwa watu wasiojulikana kutoka sehemu mbalimbali na kuendelea kudhibiti matukio ya uhalifu na kuwataka wananchi kutokujichukulia sheria mkononi kwa kuwaadhibu watuhumiwa. Pia Nkumba amesema hali ya usalama kwa wilaya ya Bukombe mpaka sasa ipo vizuri.
Zipo taarifa mbalimbali zinazoweza zikatolewa kwenye maeneo kwa watu ambao hawafahamiki kwenye maeneo ya vijiji na maeneo ya miji yetu. Wale ambao hawafahamiki vizuri, taarifa zimekuwa zikitolewa katika mazingira hayo kupitia utawala wao wa maeneo yao ya vijiji na vitongoji na kata. Kwa hiyo kwa sasa tunaendelea vizuri, matukio yamepungua sana sana. Uhalifu huo wa wizi mdogo mdogo. Na wizi wenyewe ni mdogo mdogo tu wa kuiba kuku, kuingia ndani, kuiba TV na kadhalika. Na wengine tumekuwa tukigundua ni vijana wadogo wadogo ambao kwa kweli tumeendelea na udhibiti mkubwa sana kupitia jeshi la polisi, lakini vile vile kupitia ulinzi shirikishi ambao kwa kweli wamekuwa msaada mkubwa. Na wakati mwingine tumeanza kuwashirikisha vile vile wazazi na kukaa nao na kuzungumza nao, na hasa kwa vijana wadogo wadogo ambao wanataka kujihusisha na mambo ya kihuni. Kwa hiyo ushirikiano mkubwa tumeendelea kuupata kupitia kwa wazazi wenyewe, lakini vile vile kupitia kwa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji Lakini vile vile na viongozi mbalimbali wa kijamii. Na hasa vile vile tumeshazungumza sana viongozi wa dini, na viongozi wa dini na wenyewe wameendelea kutusaidia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kiusalama wilaya ya Bukombe tunaendelea vizuri, wale ambao wamekamatwa. Na haya ni mambo ambayo kwa kweli sisi tumeendelea kuwa tunayakemea kikamilifu katika kuwaelezea wananchi kwamba watuhumiwa wote ambao kwa kweli wanapatikana kwa matukio yoyote yale ya makosa yoyote ya jinai, basi ni vizuri wakapelekwa kwenye vyombo vya usalama. Na haya tumeyafanya vile vile kwa kuwahusisha vile vile sungusungu ambao huko siku za nyuma walikuwa vile vile na wao wakichukua pengine hatua za kuwaadhibu wale ambao wanawakamata katika vikao vyao vile vya kijadi. Lakini nawashukuru sana sungusungu, sasa hivi wamekuwa waelewa na wamekuwa na ukaribu sana katika kufanya kazi zao na jeshi letu la polisi na sisi viongozi. Kwa hiyo katika matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza, basi tumekuwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha kwamba watuhumiwa wote wakikamatwa basi wanapelekwa kwenye vyombo vya sheria ili sheria ichukue mkondo wake.
Nikiripoti kutoka wilayani Bukombe mkoani Geita, Zena Selemani, Bukombe Sasa OnlineTv.